Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Kondakta. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka. Na hii ni sehemu ya 35. Vilio vya furaha jana vilitawala katika Mahakama Kuu Kanda ya Kati baada ya aliyekuwa mkuu wa jeshi la polisi Kipagamo Derrick Kifwe na wenzake watatu kuachiwa huru katika kesi ya mauaji kwenye msitu wa Kipagamo na mauaji ya daktari wa hospitali ya Kipagamo Dr. Peter Mbokwa na wizi wa vifaa vya magari iliyokuwa ikiwakabili. Akisoma hukumu hiyo ya shauri namba 85 la mwaka 2011, Jaji Sumaiya Seif Kibendera alisema kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri umeshindwa kumtia hatiani mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo, Derrick Kifwe, ambaye alituhumiwa kutekeleza mauaji hayo kwa kumnyonga Dr. Mbokwa usiku katika moja ya vyoo vya hospitali hiyo. Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo Sumaiya Musa Kibendera alitumia zaidi ya saa moja kusoma hukumu hiyo, akichambua kesi tangu washtakiwa hao walivyokamatwa mpaka walivyochukuliwa maelezo na baada ya kuongezwa shahidi aliyewekea pingamizi. Baada ya kueleza hayo, hakimu huyo aliuchambua ushahidi uliotolewa kwa pande zote mbili, ambapo alihitimisha kwa hukumu ya kuwaachia huru washtakiwa. Hukumu hiyo ilizua mayowe ya furaha na kukumbatiana kwa kupongezana, ambapo mahakama hiyo iligubikwa na furaha kila kona. Akisoma maelezo ya shahidi namba 7 na 5 ambao walikuwa ni walinzi wa zamu siku ya tukio, walisema kuwa ushahidi wao ulikuwa na mkanganyiko, hivyo kutoa faida kwa washtakiwa kwa kutoweza kuthibitisha moja kwa moja muuaji ndiye aliyepaki gari, lakini pia umbo la mtu waliyemtaja kumuona akiruka ukuta halifanani kabisa na mtuhumiwa Derrick Kifwe, na kukiri kwamba kumfahamu mkuu wa polisi Kipagamo, hivyo kuthibitisha aliyeonekana kuruka ukuta siku ya tukio sio mtuhumiwa. Jaji Sumaiya alisema kwa maelezo yao, shahidi namba 7 anasema kuwa alipelekwa polisi na kuhojiwa na polisi na kisha kuhojiwa tena na mkuu wa polisi mkoa bila kuwa na mashaka yoyote kwamba ndiye aliyeruka ukuta, na shahidi namba 5 pia kukiri amewahi kuonana na RPC zaidi ya mara 4 katika shughuli mbalimbali za kiusalama, na mara ya mwisho ni mwezi mmoja kabla ya tukio kwenye semina ya ulinzi shirikishi. Amesema pia anayo picha aliyopiga na mshtakiwa, hivyo ana uhakika aliyemuona akiruka ukuta siyo mshtakiwa. Aliongeza kuwa shahidi namba 7 katika ushahidi wake alisema kuwa tangu alipomuona mtu yule siku ya tukio hakuwahi kuhisi chochote kuhusu mshtakiwa, na hata siku anahojiwa hakuwa na wazo hilo kwa sababu hawafanani hata mara moja na mtu aliyemuona siku ya tukio. Mkanganyiko huo ulitakiwa kuondolewa na Kasasa ambaye mpaka sasa ni afisa upelelezi, lakini upande wa jamhuri wameshindwa kushughulika na hilo, hivyo kushindwa kuamini maelezo ushahidi, alisema jaji. Jaji Sumaiya pia akaendelea kusema kwamba kuwa upande wa mashitaka haukutaka Kasasa kufika mahakamani kuthibitisha mtuhumiwa aliyekabidhiwa kama ndiye mshtakiwa namba 1. Alisema kuwa uwezekano wa kuwachanganya washtakiwa ni mkubwa sana kutokana na ushahidi uliotolewa na shahidi namba 7 na 5, kwa sababu kama mshtakiwa namba 1 ndiye aliyepanda ukuta, Haoni kwa nini awe mnene kiasi hiki wakati shahidi namba 7 na namba 5 walithibitisha mtuhumiwa hakuwa mnene hata kufikia robo ya mshtakiwa wa sasa. Kufuatia maelezo hayo, Jaji Sumaiya alisema kuwa kuna mkanganyiko mkubwa upande wa mashahidi wa jamhuri juu ya mtu aliyeonekana akiruka ukuta na mtuhumiwa aliyekamatwa. Hapa kuna maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini upande wa jamhuri hawakuheshimu matokeo ya gwaride la utambuzi? Kwa sababu walinzi hawa ndiyo waliomuona mtuhumiwa akiruka ukuta. Walisema sio huyu aliyekamatwa hata baada ya kuoneshwa. Na kwa namna gani mtu yule mwembamba akanenepa hivi tena akiwa gerezani? Alihoji. Lakini pia alisema kuwa anakubaliana vyema na hoja za wakili wa mshtakiwa wa kwanza Amina Chusi kuwa ushahidi unaotolewa hapo ni utambuzi wa mahakamani na si eneo la tukio ambapo mahakama haiwezi kumtia hatiani mshtakiwa huyo. Kuhusu upande wa utetezi wa washtakiwa, Jaji Sumaiya alisema kuwa mtuhumiwa namba 1 ambaye alikuwa na kesi ya kujibu aliuchambua vizuri ushahidi uliotolewa na shahidi namba 7 na 5 na kudai kuwa umeonyesha wazi mkanganyiko kutokana na vielelezo vya nguo ambavyo alikuwa amevaa. Lakini pia mshtakiwa amesema kama angekuwa ni yeye, angeonekana asingeweza kupata ujasiri wa kuwahoji walinzi wale ambao walishahojiwa na kuandikiwa maelezo na askari. Alisema kuwa mashahidi hao walimtambua mtu aliyeruka ukuta huo kwa suruali aliyokuwa amevaa aina ya jeans, ambaye pia amenyoa kipara. Wakati muda tajwa hapo na ushahidi uliotolewa na kinyozi wa miaka yote wa mshtakiwa hakuwahi kunyoa kipara mwaka wa 6 sasa tangu aajiriwe kwa kazi hiyo ya kumnyoa. Jaji aliendelea kusema kwamba ushahidi wa kuwepo kwa gari eneo la tukio hautoshi kabisa kumweka mtuhumiwa hatiani, kwa sababu kwa nafasi yake aliyokuwa nayo wakati huo ya ukuu wa polisi mkoa, siyo jambo geni gari lake kuonekana mahala popote, hasa katika shughuli za kufuatilia usalama kama alivyosema yeye mwenyewe. Hivyo basi, kwa kuwa mahakama imejiridhisha pasi na shaka, shahidi namba 1 ametoa ushahidi wa uongo mwingi, huku akijua anaidanganya mahakama. Mahakama hii inaagiza shahidi namba 1 Halidi Bilali Nasibu akamatwe mara moja kufikishwa mahakamani hapa ili kujibu shitaka la kuidanganya mahakama kwa kutoa ushahidi wa uongo kwa makusudi. Kutokana na maelezo hayo, Jaji Kibendera alisema kuwa ameridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri kuwa hauwezi kabisa kuwatia hatiani washtakiwa wote wanne. Hivyo akawaachia huru katika tuhuma hizo za mauaji ya Dr. Mbokwa. Mahakama imewaachia huru watuhumiwa wote watatu kwa shitaka la mauaji ya Dr. Mbokwa. Kesi hii inahairishwa mpaka mwezi wa 11 tarehe 27 mwaka huu. Mikono ya Mwalimu Halidi ilikuwa ikitetemeka wakati anasoma taarifa hii kwenye moja ya magazeti ambayo anayaamini sana. Alipoona kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii kuhusu kushinda kesi kwa RPC ya mauaji Dr. Mbokwa, alipuuza na kudhani labda ni habari za mitandaoni tu. Aliamka asubuhi na mapema kutafuta gazeti ili aweze kujua vizuri kilichojiri jana. Ni muda sasa amesafiri kurudi nyumbani kwao tangu alipomaliza kutoa ushahidi wake. Alikwenda kumtambulisha Sesi kwa wazazi wake kama mkewe mtarajiwa. Alipatwa na hofu akiamini kama watashinda na kesi nyingine mbili zilizobaki ambazo ni mauaji ya watu kule Kipagamo pamoja na wizi wa vifaa vya magari, basi hatokuwa salama tena na kundi hili litakuwa limethibitisha nguvu yake.
Magazeti mengi ya siku hiyo pamoja na hili ambalo alimaliza kulisoma sasa yalipambwa na vichwa vya habari vyenye kumkera Mwalimu Halidi. Mengine aliandika, mahakama yamsafisha RPC tuhuma za mauaji. Lingine likaandika, RPC Kipagamo ashinda kesi ya mauaji. Hili alilomaliza kulisoma sasa lenyewe limeandikwa, mkuu wa polisi out, kesi ya mauaji. Na gazeti la mwisho lenyewe liliandika, sintofahamu hukumu ya bosi wa polisi Kipagamo. Alishusha pumzi kubwa na kumpigia simu Sesi aliyemwacha nyumbani.
Hello baby.
Hello?
Mbona umeamka asubuhi alafu haujaniaga? Alafu sasa kesi itaendelea tarehe 27, siku mbili kabla ya harusi yetu, unajua?
Aise? Ni kweli RPC ameshinda kesi ya mauaji ya Dr. Mbukwa.
What?
Sesi pale pale simu ikamponyoka mkononi. Je, unadhani ni kipi kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi na mwandishi anaitwa Noel Nguzo na msimulizi ni Volda BN Baijuka.